Sawa, lakini ukionyesha ukiambiwa single loop ni ile ambayo hii peke yake inafungwa hapa.
Kwanza suala la mradi, haya ni mambo endelevu. Kwa hiyo mradi walichokifanya wao, kwanza walitoa elimu na kusupport. Kwa mfano kama sasa hivi wanawajengea zile chanja pamoja na nyavu kwa ajili ya kukaushia ule nani mwani. Kwa hiyo wenyewe walivyosema kwamba wamesifia sana kwamba mradi unawasupport kila wanachokihitaji unawapa. Wanasema changamoto kubwa ni suala la soko. To me I think soko ni kwamba hawajalitangaza, kwa sababu sasa hivi kila mtu anahitaji wa mwani, lakini ile information kuwafikia society, kujua kwamba mimi naweza kupata wapi kununua mwani, ndio ngumu, ambayo sasa hivi nadhani labda wawasaidie kupitia mradi, wawasaidie jinsi gani wataweza kuutangaza wao ili kuweza kupata ile people awareness kwa ajili ya kwenda kununua. Waendelee kujiajiri kwa kupitia mwani, so long as mwani unalipa vizuri, waendelee na waendelee kutangaza. Mimi na
Tumeshatoa mafunzo kwa baadhi ya wakulima wa mwani ambao wenyewe tunawaita ni walimu kwa walimu TOT, ambao wenyewe tuliwapa jukumu la wao kwamba waje kushajihisha wakulima wenzao katika kijiji husika. Kwa hiyo hapa tuko kijiji cha MUUNGONI ambapo tuna jumla ya wanafunzi 80 ambao wamefundishwa lakini na kupatiwa mafunzo kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu kupitia kitengo chake cha mwani, lakini tumeshikwa mkono na Shirika la Maendeleo ya Uvuvi ambalo ni IFAD. Lenyewe lengo lake ni kumuinua mwananchi hususan mwanamke mkulima wa mwani katika kulima kilimo cha mwani cha maji mengi kidogo ambacho tunaita ni kamati ya chini, lakini katika maji mengi kidogo kutoka kule kilimo ambacho alikuwa analima kilimo ambacho ni maji ya futi, angalau basi afike kwenye maji ya kifua kidogo, ambako inaweza kumwezesha kupata mwani ambao uko na ubora, lakini pia kupata mazao ambayo ni mengi, kwa sababu ya kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, fukwe zetu zimekuwa zikikauka maji. Kwa hiyo wakulima wa mwani wanaendelea kulima kwenye maeneo yale yale ambayo ni maji mwisho wa siku yanakuwa ni haba. Kwa hiyo inapelekea mwani wao kukosa afya, kupata udhoofishaji ambao unaletwa na ongezeko la joto kwenye maji, lakini pia kuishia kupata magonjwa na kuwa ni hauna soko wala hauna ukuaji mzuri. Kwa hiyo kupitia mradi huu wakulima wameshajishwa kusogea kidogo, lakini pia kulima njia ya masikio mawili ambayo tunaita ni double loop. Kwa hiyo inamwezesha mkulima kulima mwani wake katika eneo dogo, lakini kupata mavuno mengi, kwa sababu kulima kila fundo moja analima mwani mashikio mawili. Kwa hiyo inamwezesha kukaa kwenye eneo lile lile, lakini kutanua mavuno yake. Pia una lengo pia la kuanzisha kiwanda cha mwani eneo hili lile la Muungoni, eneo ambalo linatoa mwani kwa kiasi kikubwa. Sawa, eh? Linatoa mwani kwa kiasi kikubwa, wakulima wana ushajiishaji mkubwa na kuna kiwango kikubwa sana cha wakulima. Endelea hapo baadaye una mpango wa kuwashika mkono vijiji jirani kuweza kuleta mwani wao katika hicho kiwanda ambacho kitaanzishwa hapa. Mbali na kiwanda, mradi wa IFAD pia kupitia wizara yake ya uchumi wa buluu una lengo la kuanzisha makaushio ambayo yatakuwa yatajengwa katika kijiji hichi hichi. Hayo makaushio yatamsaidia mkulima kuanika mwani wake kwa urahisi, lakini pia kutokana na kwamba fukwe iko mbali na makazi, hiyo sehemu itakuwa imefunikwa. Kwa hiyo kiasi kwamba mwani akishaanikwa hana haja ya kufikiria sana kipindi cha mvua.
Tumepata mafunzo, kwa hivyo sisi tumo katika kuwaelimisha watu. Tumepata vifaa vya kamba, kamba nyembamba za kufungia mwani, taitai na kamba nene ya kuwekea mwani katika kukaushia mwani. Tumepatiwa na IFAD vifaa hivyo. Kwa hivyo sasa hivi tunaendeleza na kupanda huo mwani na tuna wanachama 80. Uvunaji tulikuwa tunavuna mwanzo ulikuwa mdogo, tulikuwa tunavuna kama kipolo kimoja tu, kwa sababu ilikuwa ndo kamba yetu ya mashikio moja tu tunafunga, lakini sasa hivi tumepatiwa hayo mafunzo, tunavuna kama vipolo vitatu kwa kamba moja.
Mwani haununuliwi, serikali ununue mwani wenyewe. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana tena sana, na huyu awamu hii kama alozidi au kazidi hasa pamoja na Mama Maria kufahamu, inabidi tutapokaa serikali, matajiri na wakulima, kwa sababu tajiri atapoitwa na serikali katajikosha kiaina yake, lakini tukawepo na si wakulima. Mie baba nadhania hapa si ukulima, lakini ngekutwika polo ngakwambia pandisha, ukaiona raha yake, maana ina raha hii.